إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة، أيها الناس، قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إخوة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama nabii wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, leo insha Allah naomba tu tuzungumzie ule uhalisia uliopo, na hii nitakayozungumza sio maudhui yangu kwa leo. Tumeamua kugeuza maudhui hii kwa sababu ya hali halisi inayoonekana. Ikhwa, ninyi sio watu wasioelewa na kufahamu kuwa siku ya Aljumaa, swala ya Aljumaa yatakiwa watu waende mapema. Ninyi nadhani mwafahamu hilo. Sasa jambo la kustaajabisha, na hili limekumba watu wote au wengi wetu, wewe utajiangalia katika nafsi yako. Jambo la kushangaza, pamoja na maarifa haya, ujuzi huu, Kuwa siku ya Aljumaa atakiwa Muislamu awahi mapema kwenda msikitini. Jambo la kushangaza, Waislamu ndio twachelewa siku ya Aljumaa. Wewe ni shahidi wa nafsi yako. Hali ya kuwa mafahamu kuwa jambo hili lina fadhila, jambo hilo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Nani asiyofahamu maneno haya? Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa jina la iman, ya ayyuhalladhina amanu, enye ninyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a, ikiadhiniwa swala kwa ajili ya siku ya aljumaa, swala ya aljumaa, fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'. Nani asiyofahamu maneno haya? Fanyeni haraka, kuwe na mubadara kuienea dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuenea utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Wadharu al-bay', wadharu al-bay', na acheni biashara, fanyeni haraka kukimbilia utajo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na acheni biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, hilo ni bora kwenu ikiwa mwajua. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaonyesha wazi wewe na mimi suala la kuenda mapema siku ya aljumaa ni suala bora kwetu. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo maana nikaiweka maudhui yangu ya leo ambayo ilikuwa nizungumze leo, nikaiweka pembeni, kwa sababu ni jambo linasikitisha kwa ahlus sunnati wal jamaa, wanaingia msikitini hali ya kuwa ndiyo mtu wa mwisho, na kuna wengine mtakuja kushuhudilia hapa, atakuja msikitini hali ya kuwa swala ya aljumaa yakimiwa, mko hapa. Sasa ule ubora aliyouzungumza Allah subhanahu wa ta'ala uko wapi? Ina maana ninyi hamuamini maandiko ya Allah, hamna yakini na anachokisema Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka kwa Waislamu wamezembea namna hii. Allah anasema hilo ni bora la kukimbilia msikitini siku ya Aljumaa na mkaacha biashara zenu, hilo ni bora. Ndugu zanguni katika imani, katika jambo tumezembea, katika jambo tumezembea ni suala la watu kuwahi msikitini siku ya Aljumaa. Na ndiyo maana ukifika hapa saa 5 msikiti hauna mtu, saa 5 msikiti hauna mtu, saa 6 ndio kwanza mtu ajikokota aja, saa 6, saa 7 kosoro ndio msikiti wao wa nusu. Yako wapi maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala? Bali angalieni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam al-Bukhari, vile vile al-Imam Muslim katika sahihi zao, hadithi ya Abi Huraira. Mtume alayhi salatu wassalam asema, man ightasala thumma raha fi as-sa'ati al-ula faka'annama qarraba badana, wa man raha fi as-sa'ati ath-thaniya faka'annama qarraba baqara, wa man raha fi as-sa'ati ath-thalitha faka'annama qarraba kabshan aqran, wa man raha fi as-sa'ati ar-rabi'a faka'annama qarraba dajajatan, wa man raha fi as-sa'ati al-khamisah faka'annama qarraba bayda. Wa idha kharaja al-imam hadarat al-malaika yastami'una adh-dhikra. Haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Huyaamini? Tuko hapa. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, Man ightasala yawm aljumaa, mwenye kuoga siku ya aljumaa, thumma raha fi saati alula, kisha akaenda msikitini saa ya mwanzo. Ahlul ilmi wanatofautiana kuhusiana saatul ula, wengine wakasema as-saatul ula min tulu'i al-fajr as-sadiq, saa ya mwanzo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam anaizungumza ni toka kuchomoza alfajiri ya kweli, ndiyo saa ya mwanzo. Twaweza sisi? Twendeni kauli ya pili. Kauli ya pili ahlul ilmi wanasema as-sa'atu al-ula min tulu'i shams, saa ya mwanzo makusudio hapa ni toka kuchomoza jua asubuhi. Twaweza? Nani billahi alaikum, nani katika sisi yachomoza alfajiri yuko hapa? Nani? Mtume asema man raha fi saati al-ula fakaannama kharraba badana, atakayeenda msikitini siku ya aljumaa ile saa ya mwanzo, kwa tafsiri zake mbili chukua, mfano wake ni sawa sawa na mfano wa mtu aliyotoa sadaka ya ngamia. Wa man raha fi saati thaniya fakaannama qarraba baqara, na atakayeenda saa ya pili siku ya aljumaa msikitini kana kwamba amejikurubisha na akatoa sadaka ya ng'ombe. Wa man raha fi saati thalitha fakaannama qarraba kabshan aqran, na mwenye kwenda siku ya aljumaa saa ya tatu kana kwamba ametoa sadaka ya yule kondoo mwenye mapembe, kujulisha uzuri wa kondoo. Wa man raha fi saati rabi'a, na atakayeenda msikitini siku ya aljumaa saa ya nne fakaannama qarraba dajajatan, kana kwamba amejikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa sadaka ya kuku. Wa man raha fi saati alkhamisa, na atakayeenda msikitini saa ya tano fakaannama qarraba bayda, kana kwamba ametoa sadaka ya yai. Wa idha kharaja al-imam, na imamu akishatoka tu, akishatokea tu, hadharatul malaika, malaika wanatoka milangoni, kwa sababu siku ya aljumaa malaika wanakaa milangoni, milango yote ya misikiti ya kuingilia msikitini, kwa ajili ya kuandikisha watu nani kawahi, ili apate fadhila yenye kustahiki. Malaika wanafanya kazi hiyo. Sasa wewe ndugu yangu umekuja saa ngapi? Una yai wewe, hilo yai umelipata. Sasa imamu akishaingia, malaika wanatoka milangoni, nao pia wanakuja hapa kuja kusikiliza utajo. Ina maana kama umekuja baada ya imamu kuingia hapa, hauna lako katika zile fadhila. Ijumaa utaipata, Ijumaa utaidiriki, lakini zile fadhila hauna lako. Haya, mara ngapi tukosa? Ndio maana nikafanya makusudi, maudhui yangu sio hii, lakini wacha tuseme sisi ni mabingwa wa kuchelewa aljumaa, kila aljumaa, kila aljumaa sisi tuchelewa. Katika sisi kweli kuna mtu anawahi saatul ula kwa tafsiri zake zote mbili? Kweli kweli, as-saatul ula kwa tafsiri zake zote mbili, imma baada ya kuchomoza alfajiri ya kweli, imma baada ya kuchomoza jua kweli. Tumo. Hizi ndiyo adabu za siku ya aljumaa, adabu lazima Waislamu wataadabu nazo. Bali ziko adabu nyingi. Miongoni mwa adabu ahlul ilm wanatuambia adamu takhatti riqabi nnas, atakaye kuja siku ya aljumaa asichengue chengue shingo za watu. Watu wengi wako hivi, kachelewa yeye aje kusumbua watu na kushughulisha watu, washughulisha watu bure. Mko hapa, kuna watu wako hivyo, amechelewa anataka kae safu ya mbele. Kaa nyuma, hauna nafasi yako, kaa huko. Hapa si kwa waheshimiwa, kila mtu hapa mheshimiwa, maadamu ni Muislamu ana haki ya kukaa safu ya mwanzo, na kama umechelewa kaa nyuma. Tunaona humu mara nyingi watu waja, amechelewa aja achengua shingo za watu hivi, apita, akae mbele. Sasa huyu atakiwa akichengua hivyo amkomalie hivyo hivyo, atakuja kuelewa dini. Sielewi, chengua hivyo komaa, kuna kupita, kaa huko. Mfanye makusudi bwana, maandiko mwayajua.
Sasa Mtume alayhi salatu wassalam katika hili, katika hadithi iliyopokelewa na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, hadithi ya Abdullah bin Busri radhiyallahu anhu, anasimulia anasema, jaa rajulun yawm al-jum'a wa kana yatakhatta riqaba an-nasi, alikuja mtu mmoja siku ya aljumaa na Mtume alayhi salatu wassalam yuko juu ya mimbar, akawa achengua zile shingo za watu, awatenganisha watu ili apite. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ijlis. Mtume alayhi salatu wassalam akamwambia kaa, kaa, faqad adhait wa anait, wewe kaa, kwa hakika wewe umeudhi watu, kwa hakika wewe umechelewa mwenyewe unakuja kuudhi watu. Na haya ndiyo maneno yatakiwa tuambizane. Mtu akija mbele huna adabu, kaa mpaka atakaa sawa. Ukimfanyia mara mbili mtu aelewa. Si mjifanye muelewe maandiko, tutaenda hivyo maadamu membari hii imesimamwa, kuna khatibu, wewe waje wachengua shingo za watu, ukionekana utaambiwa maneno ya ukali, kama vile Mtume alayhi salatu wassalam alipokamwambia yule bwana ijlis, kaa. Ndugu zanguni katika imani, suala liko hivi: ni nani katika sisi hafahamu fadhila za kuwahi aljumaa? Bali jambo la kusikitisha, wengine tuko hapa hawatoki mbali, hapa hatua 20 ushaingia msikitini. Jambo la kusikitisha sana. Na vijana wengi wako hapa kwa sababu ndiyo sehemu ya shughuli zao, lakini ndiyo wao wanaongoza kuchelewa. Nitakwambieni jambo, kuanzia leo fanyeni kazi. Angalieni yeye safu za mwisho ni watu kutoka wapi? Mwisho mwisho, mtajua wako hapa. Hivi ni kweli hawafahamu fadhila za kuwahi msikitini siku ya Ijumaa? Ndugu zanguni katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Hii sio mada yangu, lakini tuambizane. Haiwezekani kila siku ukosa fadhila, kila siku huna lako katika fadhila. Muislamu wa namna gani? Tukumbushane, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina alkarim wa ala alihi wa sahbihi wa ba'd. Ndugu zanguni, katika adabu ya siku ya Aljumaa ni kuwa wewe ukija ukamkuta khatibu yuko juu ya membar, watakiwa uswali rakaa mbili ukae. Adabu. So waje wakati. Angalieni katika hadithi ya Jabir bin Abdullah rawahu al-Bukhari, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anahutubia akayasema maneno haya, idha jaa ahadukum yawm aljumaa, atakapokuja mmoja wenu siku ya aljumaa, wal imamu yakhtub, na ikawa imamu anahutubia yuko juu ya mimbar, falyusalli rak'atayn, na aswali rakaa mbili. Sasa kuna watu humu tunaona sisi. Sasa imamu ana haki ya kuambia simama, kum fasalli rak'atayn, simama swali rakaa mbili, ana haki hiyo. Bali katika adabu ambayo watu wengi tumeghafilika nayo, adabu ya siku ya Aljumaa, kuwa siku ya Aljumaa kuna saatul ijaba la yuwafiquha abdun muslimun. Kuna saatul ijaba siku ya Aljumaa, haiwafiki saa hiyo mja muislamu akawa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huo, illa a'tahu Allahu iyyah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa kile anachokiomba. Wanachuoni wakhtilafiana kauli nyingi sana, takriban kauli 40 au zaidi ya hizo, kuhusiana ni muda gani ambao mja wa Allah subhanahu wa ta'ala akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huo basi huitikiwa maombi yake. Kauli ni nyingi, lakini kauli yenye nguvu kwa adilla ni baada ya swala ya asri na kabla ya kuzama jua.
Hapo kuna lisaa, kuna saa, kuna muda hapo. Ni baada ya swala ya alasiri, kabla ya kuzama jua. Hapo ndiyo kuna kauli yenye nguvu, kwa sababu ndiyo kauli zina dalili katika maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kuhusiana na muda huu, alikuwa anazungumzia siku ya Aljumaa, fadhakara fihi sa'atan. Mtume alayhi salatu wassalam akataja ndani ya siku ya Aljumaa kuna muda la yuwafiquha 'abdun muslimun wa huwa qa'imun yusalli yas'alu Allah ta'ala shay'a illa a'tahu iyyah. Mtume alayhi salatu wassalam asema siku ya Aljumaa kuna muda ambao hata uwafiki muda huo mja Muislamu akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala mja huyo chochote akitakacho, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa. Tuna shida ngapi za kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala? Ngapi? Ni wangapi wanajua muda huu? Ni wangapi wakakaa akaona hii ni baada ya asri na kabla ya magharibi, akajilazimisha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika muda huo, kwa haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, akiwa na yakini kuwa atajibiwa kwa mujibu wa maneno haya? Ni wangapi wanafanya hivyo? Ndugu zanguni, tuna haja ya kusoma dini yetu, kwa sababu mambo mengi haya tuyafanya kwa kutokujua. Tuna haja ya kufuatilia dini yetu, tukaisoma dini yetu, mambo mengi yatakuwa wazi kwetu. Hii haikuwa maudhui yangu. Maudhui yangu tutakuja kukutana aljumaa ijayo insha Allah. Aqulu ma tasma'un wa aqimis salah.